Tukio la kuuawa kwa Osama, habari za kuuawa kwa Osama bin Laden, mtu ambaye anatumiwa kupanga njama za kigaidi, matukio ambayo Tanzania tumeshuhudia na madhara yake.
Nadhani kuuawa kwa Osama bin Laden kuna ashiria mambo kadhaa. Moja ni kwamba kuna ushindi dhidi ya ugaidi, kwamba wale wanaopambana na ugaidi wameanza kuonyesha kwamba wameuingilia mtandao wa ugaidi wa Osama bin Laden, wanajua wanakojificha na wakoelekea kupambana mpaka kuushinda mtandao huu. Lakini vile vile naleta faraja kwa wale ambao wanajeruhiwa, wale ambao wameumizwa na jitihada na shughuli na harakati za mtandao wa Al-Qaeda. Al-Qaeda ambayo Bwana Osama bin Laden ameianzisha imeleta hofu kubwa, imeleta majeruhi, imeleta maafa duniani, na watu wengi kwa kweli walikuwa wanafikiria ni lini au wanasubiri ni lini kuona kwamba mtandao huu unasambaratishwa, na wengi walikuwa wanafikiri kwamba haiwezekaniki kwa mtu kama Osama bin Laden kukamata. Sasa kukamata kwake na kuuawa kwake, nadhani ni ishara kwamba mtandao huu umeingiliwa na unafahamika, na labda ni jitihada nzuri au ni indicator nzuri kuelekea kwenye ushindi dhidi ya vita ya ugaidi.
Mhadhiri, kutokana na kifo hicho, unadhani ndio mwisho wa vitendo vya kigaidi duniani?
Hapana, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba Osama bin Laden alishakosa nguvu kubwa ya uongozi ndani ya kundi lake. Alibaki zaidi kama alama, kama nembo ya mapambano ya ugaidi, na nadhani nguvu yake kubwa ilikuwa ni ya kiimani zaidi. Alikuwa anatoa hamasa ya kiimani kwa wale wanaounga harakati za Al-Qaeda. Kwa hiyo lakini makundi ya ki-Al-Qaeda au yanayojibainisha na Al-Qaeda yako mengi Afrika ya Kaskazini, Mashariki ya Kati, duniani kote, hata Marekani kwenyewe yana uongozi wao, yanajua jinsi ya kutafuta pesa zao. Kwa hiyo nadhani ndio ni hatua nzuri kuelekea katika ushindi dhidi ya Al-Qaeda, lakini bado kazi ni kubwa.
Na je, unadhani sasa mwelekeo wa vita dhidi ya ugaidi duniani utachukua mwelekeo mpya hasa kutokana na tuhuma kuwa Osama bin Laden amekuwa akifadhili vikundi vya kigaidi kama vile kundi la Al-Shabaab?
Nadhani kinachotokea ni kwamba kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Moja ni kwamba uongozi au kundi zima la Al-Qaeda linakuwa limedhoofishwa kwa kiwango fulani, kwa kiongozi wao mkubwa, nembo yao ya harakati dhidi ya watu mbalimbali duniani kuuawa, na hiyo nadhani ni pigo kubwa kwao. Lakini kingine, wanaweza kataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kachochea zaidi mapambano baina ya makundi ya kigaidi ya aina mbalimbali na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka pia kwa mataifa yote duniani, hasa mataifa makubwa kama Marekani, yale ambayo yana uhasama mkubwa na Al-Qaeda, kujiandaa vyema na kuwa macho kwamba wanaweza kuvamia wakati wowote na hawa Al-Qaeda.
Naam, John Jingu, nakushukuru sana.